Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya na pengine niwaambie tu, usije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu. Na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Kwa makubwa ambayo wamekuwa wakifanywa kwenye festival mwaka jana, wasanii walikuwa wanafanya creativities kubwa kweli kweli ambazo zimeipa heshima industry, nchi, tasnia kwa ujumla. Tulipata heshima kubwa kweli kweli, heshima ambayo kwa namna moja au nyingine ilifanya industry yetu izingatiwe, na hata pengine tulivyotoa vinyimbo viwili vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali. Lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows zilikuwa zinafanyika na watu wanaotazama, ili tutengeneze hiyo daraja. So Mwenyezi Mungu katubariki mwaka huu, tunaifanya tena, tunaianza tena, na inshallah panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi pale Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024, na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema mnatangaza baadaye. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tu mmemaliza kila kitu leo, haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna ma celebrities tofauti, umeona kakaangu Dude pale, namuona dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vyama. Yaani haya mambo yanataka kashda na heka heka, kusumbuana.
Nimepokea mwaliko wenu wa kuja hapa, lakini ninayo na majukumu mengine ambao amenipangia. Yeye akanielekeza haya yote uliyoyapanga au uliopangiwa na jumuiya ya Wache, lakini nenda kawaunge mkono vijana wenzio. Na amenielekeza hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya wewe binafsi na kampuni yako ya Wasafi Media. Lakini la pili, amejua leo hapa patakuwa pana vijana wengi, wasanii wengi, watakuwa wanayo ya wakwao, wangetamani kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ndio mwakilishi wenu, nitumeni nami nitawatumikieni. Labda kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi kwenye chama changu ndio mwenyekiti kama alivyosema Diamond wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, na kwa nafasi hiyo ndo nakuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Tanzania. Kwa lugha nyepesi, mimi ndio kijana pekee ninayekaa meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kupanga na kuratibu mambo ya Tanzania. Kwa hiyo ukinipa mimi wala usiwe na hofu, limefika moja kwa moja. Brother, huwezi amini, nimekaa mpaka muda huu, lakini kesho natakiwa niwepo Dodoma na natakiwa nisafiri kwa treni ya alfajiri, lakini nikasema hapa siondoki mpaka vijana wenzangu niwasikieni nini ambacho mnachokizungumza. Baada ya kusema hayo, leo sio siku ya kuzungumza sana. Leo ni siku ya party after, kazi iendelee.
Huyu dada yangu yupo hapa Shamila. Ukikutana na kuambia kuhusiana huyu mimi dada yangu kutoka Wasafi, kutoka Shamila Mshangama, ambaye kiukweli ni miongoni mwa watu ambao wanatuwakilisha vyema sana kwenye taasisi, Na ni mmoja wa jembe letu. Na ni kada kwelikweli wa chama chetu. Na yeye amekuwa ni mfano mzuri kwa wanawake, kwa wadada, ambaye amekuwa akionyesha ni namna gani mwanamke unapaswa kuwa, tukiwa ujitume vipi, ufanye nini, na taasisi yake wanawake na mwanamke na viongozi. Na shamtambulisha mara kwanza, namtambulisha tena mbele yako hapa. Kwa sababu najua katika mikono yako atakuwa yuko salama na utaendelea kumuongoza vyema ili naye azidi kupaa zaidi katika mambo mbalimbali.
Mimi kama GM wa Wasafi Bet ningependa tu kuambia maneno machache sana kwamba kuna maombi ambayo yalikuwa yameombwa katika Wasafi Festival iliyopita. Watu walikuwa wanahitaji cash out ambayo Baba Levo amezungumzia hapo. Tayari recently we have one of the best cash out in town, na application ya Wasafi Bet inapatikana kwenye App Store pamoja na Google Store. Kwa hiyo kama una smartphone yako hapo ulipo, unaweza ukaingia Google Store na App Store ukadownload application ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet ukapata kila kitu ambacho unakihitaji. Tuzungumze kidogo kuhusu Wasafi Festival ya mwaka huu. Last year tulifanya amazing performance kama mkurugenzi wetu na support yake. Mwaka huu pia tutafanya vizuri zaidi kushinda hata ile ya mwaka jana, kwa sababu hivi vitu vinakwenda by levels. Tunaposema haujui, hiyo ni lugha ya mtaa yenye mamlaka. Unaposema Wasafi Bet, basi means kwamba ni mkwanja kila bet. Mkurugenzi, asante sana.
Taomba niwakaribishe ndugu zangu kutoka BASATA wazungumze mawili matatu. Lazima tuheshimu uwepo wao BASATA. Tanisamee nimekaa kisiasa sana siku ya leo. Ndio kufikia utajiri namba moja unatakiwa ufanye vitu hivi. Ukijifanya umekaa sana ufiki. Ukijifanya eti msanii sana ufiki. Lazima kuna propaganda na siasa ziwepo. Mwakilishi wetu kutoka BASATA naomba tumkaribishe.
Nashukuru sana.
Karibu. Umekuja na kuonesha kama wako vizuri, wamekuja na mic kabisa. Ndio mtu wa kwanza kumleta na mic yake.
Mkurugenzi, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Niko hapa kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na kwa niaba ya katibu mtendaji. BASATA tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana zoezi hili la kujua, na tunashukuru sana umetufanya tumejua, na tunawashukuru Wasafi kama ambavyo wamesema Tulia Ackson, ile taasisi ya Tulia, Wasafi na BASATA ni familia. Yaani tukiachilia mbali shughuli wanazozifanya BASATA, amini Wasafi, sisi tumekuwa karibu sana na Diamondpltanamuz kwa namna ambavyo ana manage wasanii wake, lakini kwa namna ambavyo ana manage lebo yake. Tumekuwa tukikutana vikao mbalimbali vya kuzungumza kuhusu maendeleo ya sanaa nchini, amekuwa akitusapoti, tumekuwa tukimsapoti, lakini pia unaona mpaka leo ametualika kwa kutambua umuhimu wetu. Na mimi ni kuombe mkurugenzi, sitaki kusema sana kwa sababu leo ni siku ya vibe. Jambo moja ambalo ni la muhimu sana na umekwisha kulizungumzia kwamba tunajua kwamba Wasafi ni Wasafi sio kwenye sanaa na burudani tu, lakini ni Wasafi kwenye uchumi kwa kutengeneza fursa kwa vijana kama ambavyo umesema, na kwa kutengeneza fursa kwa Tanzania kwa ujumla. Jambo ambalo ninaomba ni mnapoenda kule mkoani kuna vipaji vingi sana. Na vile vipaji ambavyo vipo, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri ila wako kwenye level ya mkoa. Ni wakubwa tu wanafanya vizuri lakini hawajafika huko kwenye taifa. Basi ombi letu sisi ni angalau mchukue hata mmoja, mumpe nafasi ya kushiriki kwenye jukwaa hili la Wasafi Festival, apate experience ya kuperform na watu wamuone. Sio hivyo? Tunasema Wasafi Africa is watching. Sio hivyo? Akiperform maana Afrika inamuona na dunia inamuona na talent yake inakuwa. Asante sana.
Mkuu, nikushukuru sana, lakini kabla hujaondoka nipongeze BASATA, katibu wetu, mwenyekiti na wizara nzima. BASATA sasa hivi sio BASATA ya zamani. Ipo katika kutusaidia na kutuendeleza, kutukuza tupate mafanikio zaidi. Nitaomba ombi moja. Weka nisikize kwenye hili. Ndugu zetu wa BASATA wanafanya kitu kimoja katika kila wilaya kama sio mkoa, kutafuta vipaji mbalimbali. Sasa mimi kimsingi na kwa akili ndogo najua kabisa pale wanatumia gharama, wanatumia nguvu kuhakikisha wanapata vipaji na kadhalika. Wasafi Festival inazunguka katika mikoa mbalimbali.
Na waomba BASATA waunganishe nguvu na Wasafi Festival.